Na rushwa imemkamata aliyekuwa waziri wa madini na maliasili Lazaro Nyalandu kwa mahojiano. Chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimethibitisha kukamatwa na kushikiliwa kwa Nyalandu pamoja na wanachama wengine wa mkoa wa Singida. Awali kulikuwepo taarifa kwamba Nyalandu alikuwa ametekwa na watu wasiojulikana katika kikao cha chama hicho mkoani Singida. Idi Ligongo ana ripoti kamili.
Licha ya chama cha Chadema kuthibitisha kushikiliwa kwa wanachama wake, kamanda wa polisi mkoani Singida Sweetbert Njewike akiongea na Sauti ya Amerika VOA kwa ufupi, amesema kwamba Nyalandu anashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Ni sahihi, wamekamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Taarifa sahihi watatoa taasisi hiyo. Taasisi ile imemkamata wao, taasisi kama taasisi iko kisheria na wana mamlaka.
Awali nilizungumza na afisa habari wa Chadema Tumaini Makene na kuthibitisha kwamba awali walipata taarifa zilizoeleza kuwa tukio hilo lilikuwa la utekaji, lakini baada ya kufuatilia walielezwa TAKUKURU ndiyo inayomshikilia Nyalandu na wanachama wengine wa Chadema, lakini hakuna taarifa za kina za sababu ya kushikiliwa kwao.
Mpaka sasa ambao wamekamatwa na washikilia.